Maana kama vile mwili pasipo roho umekufa, vivyo hivyo na imani pasipo matendo imekufa. Angalia Yakobo ile sura ya kwanza mstari wa 22. Lakini iweni watendaji wa neno, wala si wasikiaji tu, hali mkijidanganya nafsi zenu. Nataka uone lile neno, hali mkijidanganya nafsi zenu. Sababu imani inatakiwa iwe na matendo, ndipo izae matokeo ya kile ambacho ile imani imetumwa kwacho. Na mahali pengine Yesu anawaeleza kwenye kile kitabu cha Mathayo ile sura ya 7 ule mstari wa 24 na 25, ya kwamba basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya, asiishie kwamba amesikia, asifurahi kwamba amesikia, asishangilie kwamba amesikia, asifurahi kwamba Jumapili ibada ilikuwa ya moto sana, asitoke akiwa amejipiga kifua mbele kwamba I say ile ibada ilikuwa ya moto sana, akapoteza matendo. Biblia inasema basi kila asikiaye hayo maneno yangu na kuyafanya, asiishie kwamba amesikia, asishangilie, ushindi bado haujapatikana. Akisikia kile alichokisikia akiweke kwenye matendo. Anapoweka kwenye matendo ndipo ambapo anaona matokeo mazuri ya imani aliyoisikia, kwa sababu Mungu hadanganyi, Mungu hasemi uongo. Akisema amesema, anatarajia huyu mtu aliyesikia aweke kwenye matendo kile alichokisikia. Ndiyo maana watu wengi sana wamekwama mahali pengi sana. Kwa nini? Kwa sababu amefurahia kwamba amesikia, lakini hajaweka kwenye matendo kile alichokisikia. Na ndio shida kubwa ambayo imekwamisha wengi sana. Unaweza ukatafuta watu wengi wa kuwekea mikono sana, lakini cheki hali yako ndani ya moyo wako kwanza, kwa sababu Biblia inasema kwa Mungu yote yanawezekana. Na mahali pengine anasema yote yanawezekana kwake yeye aaminie. Kwa sababu imani ni tofauti na kuamini. Imani umesikia, kuamini umetekeleza ulichokisikia. Sijui kama mnanielewa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira ambayo watu wanapita haina maana.